Mbarikiwa Dickson Mwakipesile, mfungwa mwenye namba 717/2023, mfungwa wa Kristo kwa sababu ya neno la Mungu. Hivi unafikiri kwa misemo na hau na mithali za Mbarikiwa Dickson Mwakipesile huko gerezani atakuwa anafikiria nini? Mimi nahisi hizi ni fikra za Mbarikiwa Dickson Mwakipesile, mfungwa mwenye namba 717/2023, mfungwa wa Kristo kwa sababu ya neno la Mungu. Atakuwa anafikiria hivi. Namba 1, nisingefungwa gerezani kwa sababu ya haki na neno la Mungu na kile wengine wanaweza kukiita misimamo. Bado ningefungwa kwa sababu ya tabia nilizokuwa nazo kabla ya hiki, kwani kabla ya hiki, yaani wokovu huu, kwani kabla ya hiki nilikuwa na hasira na mwenye tamaa ya zinaa, hivyo ningefungwa kwa sababu A. Kupiga au kudhuru mtu. B. Kubaka mwanadamu au mnyama. C. Kusingiziwa kwa sababu ya kifananacho na hicho ambacho ningesingiziwa kwacho na kadhalika. Namba 2, nimebaini kuwa si kila aliyemo gerezani alikuwa mkosoaji kama mimi. Kumbe hata bila kuwa mkosoaji wa mambo mabaya bado ningefungwa kwa sababu mbalimbali zilizopelekea wengine wakafungwa, kwani kupatwa na mabaya hakuna alama maalum. Fikra namba 3, ni kweli kwamba kwa yaliyonipata hususani kuuawa kwa mwanangu na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na genge lake kumuumiza mke wangu kwa sababu ya kuuawa mtoto wake kipenzi na hatimaye mimi kutiwa hatiani kwa sababu ya kulalamika mauaji hayo na kadhalika. Ni kweli kwamba najuta kuzaliwa, kwani maana yangu ya kuishi ingekuwepo kama ningezuia aibu hii na uchungu huu wa kuuawa kwa mwanangu kikatili. Namba 4, atakuwa nafikiria hivi: ngazi tatu za utakatifu kamili au wenye thawabu. A. Kuto kutenda kitu au jambo litakalomuumiza mtu au litakaloleta madhara kwako au kwa mtu mwingine. B. Kuwatetea wanaoonewa, wanaoumizwa na kadhalika, yaani unawatetea kwa kipimo cha watu wote kujua, yaani kuwa tayari kuumia, kuaibika na hata kuuawa kwa ajili ya mtu mwingine anayeonewa au anayeumizwa pasipo hatia, yaani sawasawa na kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza na ile sura ya 3 mstari wa 16 inavyosema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. C. Kufundisha watu wengine kuwa hivyo ulivyo, kama Eliya kwa Elisha, Musa kwa Yoshua na Kaleb na Yesu kwa wanafunzi wake. Fikra namba 5, uwepo wangu gerezani umenipa kujua ukubwa wa vilio vya dhulma na maonezi. Namba 6, mali ya dhulma itaishia kuonga au kujipendekeza kwa watu ili ujionyeshe kuwa mwema, walakini hutapata raha nafsini mwako. Fikra namba 7, sikubaliani na cheo, fedha, nafuu au upendeleo wa aina yoyote yenye sharti la kuongea kinyume cha maumivu yaliyo ndani ya moyo wangu au kinyume cha haki au kunyamaza nitakapotakiwa kuongea. Namba 8, mimi ni mfungwa niliyefungwa mwili na roho.
Hata nikiachiwa mwili bado nitakuwa nimefungwa roho kwa sababu ya kukosekana jibu kamili kuhusiana na kuuawa au uhai wa mwanangu. Je, kwako kipi ni kifungo rahisi? Namba 9, mimi ni yule mfungwa aliyefungwa moyo. Mimi ni yule mfungwa ambaye faraja yangu ina Mungu tu. Namba 10, utu ambao ndio ucha Mungu ni kufanya kila uwezacho ili kile usichopenda kutendewa wewe nawe usimtendee mwingine. 11, huwezi ukatetea au ukaokoa mtu au watu wanaonewa au kuteswa ikiwa hautakuwa radhi malengo yako yaharibike. 12, tulizungukwa tulipoambiwa kuwa Mungu huwaua mapema watu wema na kuwaacha waovu. Ukweli ni kwamba waovu huua watu wema na kutuimbisha wimbo kuwa Mungu ametwaa. Tunaimbishwa wimbo huo kuwa wema hawadumu na kumbe wema wanawaishwa na waovu kwa sababu ya mali au vyeo. Sawa na kitabu cha Mithali 1:19 kinasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Namba 13, atakuwa huko aliko, atakuwa anaimba wimbo huu: maana sahihi au kamili ya msamaha ni kwamba mimi sintamuua au kumtendea mabaya aliyeua mwanangu na wote waliosimamia mabaya juu ya maisha yangu, ila namwomba Mungu ainue waovu kama wao walivyofanya kwangu, ili wafanyiwe na wao yale yote walionifanyia mimi pia. Yani sawa na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 12 hadi wa 15. Fikra yake namba 14, atakuwa anafikiria hivi: ni afadhali kutenda mema kinyume cha sheria ovu kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria ovu, ili uwafurahishe au uendane na waovu. Yesu aliwahi kuuliza, je, ni vema kuua au kuokoa siku ya Sabato kinyume cha sheria? Kumwabudu Mungu na kuhamasishana kutenda mema kinyume cha matakwa au matamko ya waovu ndani ya mabano kiitwacho sheria ni bora kuliko kuzini au kuiba na kadhalika. Kwa mujibu wa sheria, heri kufungwa au kuuawa kwa sababu hii. Namba 15 ni fikra kuhusu watu wa kanisa lake. Atakuwa anafikiria hivi: hata kama nitapotezwa, msijiunge na dhehebu au mtu asiyetetea hadharani wanaonewa. Kiufupi, hakuna dhehebu takatifu ndani ya mabano linalokemea maonezi na dhuluma ya watawala linaloweza kuwa salama. Mwaweza kuzani kuwa mnaponya maisha yenu au roho zenu kwa kuabudu kinafiki ni upumbavu. Mimi najiona mwenye heri kubaki kwenye msimamo huu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kifupi, simameni kwa msimamo wangu. 16. Kilichopelekea mateso au matatizo kwa mitume wa Yesu na kilichoitwa wasihubiri kwa jina la Yesu ni kukumbusha tena na tena na tena na tena wauaji kuwa mlimuua Yesu. Matendo 3:15 na ile sura ya 14 hadi 10, Matendo 5 mstari wa 28 hadi 29. Walipokuwa wanamuua walisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu, lakini hapa wanalalamika kuwa mnaileta damu ya mtu huyo juu yetu.
Hali kadhalika walioua mwanangu walisema kuwa.